Bwana, klabu ya Simba ndo inaondoka
Kitoka huku
Mkapa baada ya kumfunga Al Merrikh goli 3 au vipi? Escort ya polisi kama unavyoona, mashabiki pia wamejitokeza kwa ajili ya kushangilia timu yao, japokuwa hawajaruhusiwa kuingia uwanjani, lakini wamekaa nje.
kabisa, mashabiki wanaonekana wakiwa wanashangilia umoja wao, na wanasema huu ndio mwanzo. Hata CAF wakitaka mechi zote wacheze bila mashabiki na watajitokeza kwa staili hii, na wanaahidi huu ndio utakuwa mwanzo wa kufanya hivi. Simba amefanikiwa kupata matokeo leo dhidi ya El Merreikh, na matokeo ambayo yanawapa pointi 3, wanafikisha pointi 10 na kuongoza mchezo uliomalizika wa AS Vita dhidi ya Al Ahly, wakiwa Al Ahly wanaongoza kwa goli 3-0.
Kwenye
Mchezo umemalizika. Kwa hiyo Simba akiongoza kwa kundi hilo kwa pointi 10, lakini akifuatiwa na Al Ahly ambaye ana pointi 7.
Mungu tumepata pointi 3, mambo mengine kwamba tunamwachia Mwenyezi Mungu. Unasemaje ndugu mwandishi?
Bana, leo mlionekana Simba mkitawala sana mchezo. Unadhani ujio wa Morrison leo katika kikosi cha kwanza ndio kimesababisha Simba leo iperform vizuri?
Hapana. Yaani unapozungumza Simba, Simba ni kikosi kipana. Yaani unapoongea kwamba ujio wa Morrison ni hilo sio kweli. Lakini Simba kama Simba, sisi yoyote atakayesimama kwenye nafasi yake sisi tunaona kwamba ni bora wa kucheza pale Simba.
Hivi Bigi, unataka kuniambia katika safu ya ulinzi ya timu ya Yanga, hivi kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Simba? Kwa sababu leo tuliona Joash Onyango ameumia, akaingia mtu mwingine ambaye yuko benchi naye akacheza vile vile. Mzee, hebu funguka hapa.
Kusema kweli mimi sina mchezaji wa Yanga hata mmoja namjua, ila kuna wachezaji nawafananisha. Kuna beki moja hilo bouncer bouncer. Umeona si hiyo si wanaita nani ile jamani?
Inacheza si namba 3 si namba 4 ile wanaita nani? Hebu niambieni.
Lamine.
Kusema kweli mimi sitaki kuwa mnafiki. Ile ule anaitwa Lamine Molo.
Lamine Molo.
Ule jamaa anajua. Ule jamaa anajua. Na kama mnanifuatilia vizuri hata Morrison wakati sisi tulivyoanza kumhitaji niliwaambia kwamba anajua. Sawa bwana, na ule mtu yani kama akilizika sidhani kama sisi tutampokea kwa sababu sidhani kama ana kiwango cha kucheza Simba, lakini kiupande wangu mimi binafsi, kwa mapenzi yangu binafsi, Lamine Molo anajua.
Kwa pila ambalo mmelipiga leo, mashabiki wengi wanasema ni pila biliani. Unadhani ili pila biliani kwa sababu ya rangi ya jezi ya El Merreikh au nini mzee?
Mimi nataka nikukatishe kwa sababu mimi naondoka Chalinze. Chalinze ni mbali sana. Na ule mpira leo ule sio mpira, yani ukisema mpira biliani, yani umepitiliza. Ule mpira vikababu, vikachori, visambusa, si viandazi, si vinini. Ukitaka kujua sisi hatufanani na mtu yote hapa Tanzania. Japo watu wanaforce sisi tufanane. Ukitaka kujua mpinzani wetu kwamba anakuja hapa amekula goli 3. Na sisi hapa leo tumeua goli 3. Kuna jibu tu rahisi unalipata kwamba yule akija hapa anakufa goli ngapi. Kwa hiyo sina kingine ninachozungumza mimi, kuna kitu fulani nimelizika sana viongozi wa Simba kupambana. Sawa bwana. Yaani kupambana kwa sababu baadhi ya viongozi baadhi ya washabiki, baadhi ya viongozi wameenda wamehudhuria mchezo na hata waliokuwa nje kwamba tuko pamoja, sawa bwana. Sisi ni sehemu ya Simba. Sisi Simba tuna kauli moja, tunasema Simba nguvu moja. Lakini napenda kumshukuru bosi wangu Mo, napenda kushukuru uongozi mzima wa Simba, benchi lote, lakini nitakuwa mchawi wa fadhila bila kumpa shukrani Isio Bablo. Kwa hiyo nitakuwa vibaya sana, nasema apambane, si tuko nyuma yake. Nasema hivi, kwa Mkapa hatoki mtu. Hata aje Man City hawezi kutoka. Na kama ukibisha, naona kuna watu niliwaambia kwamba hapa leo tunapasua goli 3. Goli 3 tunapasua, yani mapema kabisa tunaingia. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata point 3 na goli 3, tunajipanga. Mimi nachokiona Simba,
Tunasema acha inyeshe tuone panapovuja.
acha inyeshe tuone tumevuja.
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Tuone panapovuja.
Acha inyeshe tuone panapovuja.
Tuone panapovuja.
Acha inyeshe
Tuone panapovuja.
Acha inyeshe
Tuone panapovuja.
Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Moja.
Inyeshe tuone panapo vuja. Hii ndio Simba. Tumeamua leo kusema wacha inyeshe tuone panapovuja. Mpira umepigwa, tumechukua pointi 3 na magoli 3. Sasa hivi tuna pointi 10. Tumebakiza mechi 2. Tunamwomba inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Vita akija anatoboka. Tunaingia robo fainali kwa pointi 13 tukiongoza kundi.
Mzee nikuulize swali.
Niulize swali.
First 11 inasemekana first 11 ya Al Merrikh ni wale nane ambao wamepatikana na ugonjwa wa corona, hivyo Simba wametumia nafasi. Unazungumzaje?
Hata wangekuwepo, yani hata wangekamilika, leo walikuwa wanapasuka tu. Tulisema kwa Mkapa hatoki mtu. Yani tulisema kwa Mkapa hatoki mtu na hajatoka mtu. Wenyewe wameliona pila biliani. Sisi hatujui kama ni corona, sisi hatujui kama ni nini, watajua wenyewe kama wameathirika na corona.
Unadhani kilichomponza El Merreikh leo ni rangi ya jezi yake?
Kilichomponza El Merreikh leo lijezi alilolivaa tumekataa. Tulimwambia ukivaa jezi ya utopolo utapasuka, na amepasuka. Sisi tukiona jezi kama ile hatukuachi salama. Ukivaa jezi kama lile la utopolo hatukuachi salama. Ndio maana tumewagonga kutokana na jezi waliovaa. Pia wameliona. Leo hatujapiga pila biliani. Leo imepigwa pila shalma. Kila siku mnakula biliani ya ngamia, leo wamekula shalma. Kwa hiyo biliani ya leo ilikuwa ile yenye rangi rangi, rangi za nyekundu, blue, nini, ndio inaitwa biliani shalma. Kwa hiyo mpira wa leo wameuona. Ninawaombe wana Simba waendelee kuisupport timu yao kama hivyo walivyo nje, walikuwa wanaisubiri timu yao itoke. Watu wamefaulu na tumeingia ndani. Nashukuru mashabiki tulioingia ndani, tumewabeba mashabiki wote walioko Tanzania. Tumeshangilia mwanzo mwisho, wachezaji wamefurahi na sisi tumefurahi. Sisi burudani yetu ni flat, yani ni flat.
Bernard Morrison hakuonekana akianza katika mechi ambazo zimepita, lakini leo mwalimu amemwamini na kumwanzisha.
Yani yule
Unazungumziaje kiwango cha Morrison leo?
Bernard Morrison, yani mimi namhesabu kama kuna picha moja wanaita Loa lina mastering shotgun scene na Loa. Yani yule Bernard Morrison namhesabu kama Loa. Yeye akiingia anamaliza kila kitu. Mimi niliwaambia watu, mwalimu akimwanzisha Morrison leo anamaliza. Yani Morrison leo, yani yule jamaa mwongo mwongo. Kwa Hiyo yani watu wanajua, lakini akili ya Morrison hakuna. Yule kweli anaitwa wakili msomi Bernard Morrison, na yule mtoto Kiroboto Luis Konde Boy, Luis Miquissone Konde Boy. Jamani, hii Simba hii, hebu jamani, utopolo muwe mnajifunza kutokana na matokeo.